Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mtazamaji wa Drama TZ bwana, nakuletea update hii hapa inahusiana na Simba Chibu Day Diamond Platnumz. So Diamond bwana, ni kwamba ameposti kama kawaida, tunamfahamu kabisa Diamond ni mtu ambaye anapenda sana kuonyesha baadhi ya vitu kwa ajili ya inspiration kwa watu wengine. So ni kwamba Diamond bwana ameposti pesa kama kawa katika Insta story yake pale juu ameweka noti nyingi sana ikiwemo noti za Kitanzania na pia vile vile kuwepo kuna vitita vya dola za Kimarekani, yani zile Benjamins. Nikisema Benjamins namaanisha zile benji, yani dola mia mia, yani zikiwa kwenye vitita. So ni kwamba katika zile pesa ambazo amezionyesha Diamond ni kwamba watu hatujafahamu kwamba ni kwamba kwa nini ameonyesha. It means kwamba kwanza kabisa kuna vitu tumefuatilia tukagundua kwamba waga kama siku ile alivyoonyesha wakati yuko benki ilikuwa ametoka kwenye show Malawi. So baada ya kutoka kwenye show ndo akaonyesha pesa alizopata na akawa anazidi deposit bank. Na alishawahi kufanya show pia hapo zamani, pia huwaga anaonyesha pia pesa na vitu vingine kama hivyo, lakini hivi karibuni ni kwamba hajafanya show yoyote, alikuwa tu yuko nyumbani ana spend time na wanaye pamoja na Zari the Boss Lady. So tunajiuliza kwamba hizi pesa kwa nini amezionyesha, lakini kuna fununu kwamba bwana jamaa amedraw pesa nyingi vile, kuna project anataka kufanya na moja kati ya project hizo sasa bado haijajulikana, lakini kuna fununu inasemekana kwamba jamaa anataka kuhama pale Mbezi na kuhamia sehemu nyingine. Ni Diamond anataka kuhama pale Mbezi kwa sababu nyumba ile kama nilivyokuletea kwenye update zilizopita, ile nyumba bwana inauzwa na Diamond pale amepanga. Kwa hiyo it means kwamba anahamia sehemu nyingine, kwa amedraw pesa kwa ajili ya kwenda ku cash out, kwa ajili ya kwenda kupanga. Hatujajua kama anaenda kupanga au ananunua nyumba. So stay tuned, tutakuletea update zaidi. Dondosha maoni yako katika comment section na subscribe kwa ajili ya update zaidi.